Salamu zangu niseme keza katika sekta ya fedha. La kwanza niunge mkono waimbaji ambao wamehamasisha swala la sensa, nikiwasisitizia Wanairinga na Watanzania wote kwamba swala la sensa ni kwa ajili ya maendeleo ya kwetu sisi wenyewe. Sensa ndio inayotusaidia kupanga mipango na sensa ndio inayotusaidia kugawa mafungu kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Jitokezeni wote mfanye sensa ili tumsaidie Mheshimiwa Rais anapoleta mafungu ya maendeleo awe analeta kulingana na idadi ya watu katika maeneo husika. Sote tujitokeze kama mhamasishaji alivyosema, japo Dullah Mbabe aliishia kuimba kipande cha Yanga tu nikadhania ndio hivyo mechi ya kesho imeisha. La pili, Mheshimiwa Rais wakati mbunge wa jimbo anaongea alitaja swala la wamachinga, akasema tayari wamachinga oye! Watoto wa Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, kati ya kundi likija Wizara ya Fedha huwa linatembea kifua mbele wakiwa na mahitaji yao ni wamachinga. Huwa wanasema waziri, ukituletea la kuleta tunaenda kwa mama. Na mbunge aliposema tu niliona Mheshimiwa Rais unaangalia mawaziri wamekaa wapi, nikajua tu ni swala la machinga. Na nilipokuja ukasema nenda katafute fedha popote. Mheshimiwa Rais ukaniita ukanielekeza hapo hapo jukwani kwamba nenda katafute fedha popote, uhakikishe fedha za wamachinga wa Iringa zinapatikana. Mimi ni nani hata nisiwape watoto wako fedha hawa? Mheshimiwa Rais, nitoe majibu hayo kwamba kama ulivyoelekeza milioni 700 hizo za wamachinga wa Iringa kama alivyoomba mbunge wao tutawapatia. Mheshimiwa Rais, jambo lingine ambalo lilijitokeza, Iringa oye! Mama Samia oye! Nani kama Samia? Endeleeni kumuunga mkono. Hizo ni rasharasha tu. Mama anasema mambo mazuri bado yanakuja. Mheshimiwa Rais, jambo la pili lililojitokeza lilikuwa lile linalohusiana na makadirio ya kodi. Niwaombe Wanairinga na wafanyabiashara wote wa Iringa pamoja na wafanyabiashara wote Tanzania. Mheshimiwa Rais alishatolea maelekezo Wizara ya Fedha kuangalia upya mfumo wa kodi. Tunawaomba mridhie, kwa sababu mambo ya kodi yanahusu masuala ya fedha na mnajua uchumi wa dunia sasa hivi hautabiriki. Halikuwa jambo la kuweza kutekeleza mara moja, lakini ni jambo ambalo tunaendelea kulifanyia kazi kwa mfumo mzima wa kodi. Ni mambo mengi yanajitokeza yanayohusiana na viwango na mengine yanahusiana na utaratibu wa kukusanya. Yale yanayohusiana na utaratibu wa kukusanya tayari tulishatoa maelekezo. Maelekezo ya kwanza aliyatoa Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe kwamba mtu alipe kodi iliyo halali, mtu asilipishwe kodi isiyo halali. Kwa hiyo tunaelekeza mtu ambaye alishatozwa kodi akapewa na cheti kinachoonesha kwamba ameshalipa kodi asirudiwe tena kudaiwa kwamba tulikosea kukukadiria. Lakini wale ambao wamekadiriwa, wametoa makadirio lakini bado hawajalipa, na waomba tuendelee kulipa kodi. Ni jambo la kikatiba, na kodi ni jambo la kisheria, na kodi ni jambo la kizalendo. Kila mtu alipe kodi na tujenge utaratibu wa kulipa kodi kwa hiari. Tunapolipa kodi Ndio tunamwezesha Mheshimiwa Rais kutekeleza mambo haya ya maendeleo. La mwisho, nawaomba Watanzania wote, kama waziri wa uchumi, tujenge utaratibu wa kuchangamkia fursa. Mheshimiwa Rais, tumekuwa wazito sana Watanzania wa kuchangamkia fursa. Unaweza ukakuta kama hivi sasa tangu bajeti ipite umetoa fedha kwa ajili ya block farming, unaweza ukakuta wapo ambao hawajajua kwamba kuna fedha inayotakiwa iende kuwajengea vijana nguvu za kujiajiri. Umetoa zaidi ya bilioni 100 kwa ajili ya kilimo na mifugo, kwa ajili ya ajira za vijana. Unaweza ukakuta wapo ambao hawajajua kwamba kuna fursa hiyo umeitoa. Nililiona hilo kwa sababu katika maeneo mengi unakuta mambo makubwa yanafanyika, lakini inatokea mtu anakuwa hajajua kwamba mradi ule umeshafika katika eneo lake na unamhusu yeye. Tujenge utaratibu wa kuchangamkia fursa na tujenge utaratibu wa kufuatilia mambo yanayofanyika katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya muda naomba niishie hapo. Asante.
Asante sana, tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango. Mheshimiwa Rais, anayefuata hivi sasa ni Mheshimiwa Jumaa Aweso, mbunge, waziri wa maji. Maji oye! Mheshimiwa, karibu sana kwa salamu fupi.
Ndugu zangu Iringa, tupunge mkono kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, kwanza ni kushukuru sana kuweza kuambatana na wewe katika ziara katika mikoa mitatu. Tulikuwa Mbeya jana, tulikuwa Njombe na leo tupo Iringa. Nataka niseme Mheshimiwa Rais, Iringa ni noma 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 sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.